Leo tunakutana hapa kwa ajili ya tukio la kugawa madawati ambayo tumeyatengeneza wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe wana Urambo. Niseme kwamba leo kwa kweli ni siku muhimu. Hata mimi mwenyewe naona kama ni siku muhimu, kwa sababu furaha walionayo wanafunzi wetu pale ni furaha ya ajabu. Kwa hiyo niseme kwamba nilipoanza kampeni hii, kwanza niseme niliona kama vile hata mimi niliona kama hatutafanikiwa, lakini kadri tulivyokuwa tunaenda tulianza kupata ushirikiano. Kwa hiyo ndugu zangu wana Urambo, mpaka sasa ndani ya miezi hii mitatu na nusu tumeendesha kampeni 4 kwa wakati mmoja, na kwa kweli mpaka wakati mwingine nilikuwa naogopa. Niseme hongereni sana wana Urambo, hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kampeni ya kwanza ilikuwa ni kampeni ya kutengeneza madawati 6520 kwa ajili ya kutatua changamoto ya wanafunzi wetu kukaa chini. Na leo ndio tunazindua awamu ya kwanza ya ugawaji wa haya madawati. Lakini kampeni ya pili ilikuwa ni kampeni ya kuhakikisha tunahamasisha wazazi, wadau mbalimbali, ili watoto wetu walioko mashuleni wapate lishe bora. Na yenyewe niliona kama vile ni giza, lakini leo naomba nitamke mbele yenu, tumefanikiwa kwa 99%. Watoto wetu sasa wanapata lishe bora. Lakini tulikuwa na kampeni ya tatu, na nashukuru mzee wa mwenyekiti wa baraza la wazee amesema hapa, kampeni ya kuangalia namna gani tutakomesha utoro wa rejareja na utoro wa jumla, lakini vile vile kukomesha kabisa mimba kwa watoto wetu wa kike. Wakati tunasema watoto waripoti mashuleni, mpaka tunaanza kampeni tulikuwa chini ya 50%. Lakini tulipofanya kampeni, shehe, tunavyoongea sasa hivi sekondari peke yake tumeshafikia 85%. Niwapongeze sana. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii nilimwelekeza mkurugenzi kwamba madawati haya lazima kila mheshimiwa diwani hapa apokee madawati yake. Kila mheshimiwa diwani. Madawati haya ndugu zangu wana Urambo tutagawa katika awamu tatu. Leo ni awamu ya kwanza, na sisi tulitegemea awamu hii ya kwanza tuwe na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, lakini amepata dharura ya kwenda Dodoma leo asubuhi. Sasa akasema nigawa kwa niaba yake, lakini atakuja kugawa awamu ya pili ambayo tutagawa madawati 3500 mwezi huu, na awamu ya tatu itakuwa ndani ya mwezi wa 6 au mwezi wa 5 katikati. Tutakuwa tumemaliza changamoto ya madawati. Ndugu zangu wana Urambo, niwahakikishie kwamba baada ya kugawa madawati haya kwa awamu zote tatu, hakutakuwepo na changamoto ya madawati kwa kipindi cha miaka 3. Sasa kampeni hii ya madawati kwa kweli niseme imefanikishwa sana na watu wote katika wilaya hii ya Urambo. Lakini niwaombe sana waheshimiwa wakubwa wangu, wakuu wa shule, madawati haya mnakabidhiwa, naomba yakatunzwe. Kuna baadhi ya shule nimepita, madawati yamekuwa kama vile rundo, kama mlima, na yanavunjwa na wanafunzi. Lakini walimu lazima mkae na watoto, madawati haya lazima yatunzwe. Na leo nimeamua kwenye kampeni hii hatutachonga madawati yanayochongwa kwa mbao tu, lazima tuweke madawati ambayo ni ya chuma ili yawe imara zaidi kuliko yale ambayo yanatengenezwa kwa mbao tu. Lakini vile vile hii ya chuma inapovunjika ni rahisi kwenda kufanyia marekebisho, kwa maana unachoma inaendelea kutumika tena. Lakini niwaombe mkayatunze. Hawa Watanzania waliochangia wanatamani watoto wayatumie, lakini lengo la kutunza yapo chini ya mikono yenu nyie wakuu wa shule, yapo chini ya mikono yenu watendaji wa vijiji na kata. Niwaombe sana sana sana, Nendeni mkatunze madawati haya, tusije tukagawa leo, kesho tuambiwe yameshavunjika. Na mimi nitakuwa napita kuangalia angalia kule madarasani madawati yakoje. Nikikuta dawati limevunjika, nadhani mwalimu mkuu utakuwa hujavaa viatu vizuri. Tutafikiria viatu vyako inawezekana nimekupwaya.
Kwa siku ya leo tumegawa madawati 1584 yakiwakilisha madawati 7,000 ambayo yanaenda kusaidia shule zetu za msingi katika kata zote 18. Lakini pia hii ni sehemu ya mapato yetu ya ndani ya halmashauri ambapo tumetoa milioni 60 kwa ajili ya kampeni hii ya kuhakikisha tunamaliza tatizo la madawati Urambo. Lakini pia na wadau wengine wote ambao watatuchangia, ina maana tumefikia hatua ya kufikisha madawati 7,000 ifikapo mwezi wa 6 2024.
Tunashukuru tumepata madawati haya 1584. Hali ya madawati haikuwa nzuri, wanafunzi wengi walikuwa wakikaa chini, lakini kwa mgao huu wa madawati ambao ni mwanzo kwa mkakati uliopo, kwa juhudi za mkuu wetu wa wilaya na halmashauri kwa ujumla, ni mwanzo kwenda kumaliza hili tatizo. Kwa hiyo madawati yatakwenda kusaidia wanafunzi 4752 kukaa kwenye madawati ambao walikuwa wakikaa chini. Na katika kukaa chini kulikuwa na changamoto kubwa, wanafunzi wanakata tamaa, anatoka nyumbani ni msafi, akija anakaa pale chini kwenye vumbi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaacha shule. Lakini pia ilikuwa inawaathiri kwenye kuandika. Ile zoezi la kuandika akiwa amekaa chini walikuwa wanapata shida sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa madawati haya, kwanza tunaenda kupunguza utoro kwa kiwango kikubwa sana. Watoto watapenda mazingira ya shule kwa sababu wanakaa kwenye dawati. Lakini pili, tunaamini tunakwenda kuongeza ufaulu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wengi lile tatizo la KK tunakwenda kulimaliza kabisa, lilikuwa tumelipunguza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaenda kulimaliza kabisa wale walikuwa wakipata changamoto ya kuandika wakiwa chini. Lakini pia tunaenda kuongeza ufaulu kwa darasa la 4 na la 7. Kwa la 4 kutoka 90% tunaamini tunaenda kuongeza, lakini pia darasa la 7 tulikuwa 80%, tunaamini inakwenda kupanda.
Kwenye kata yetu ya Vumilia kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya madawati. Kipekee tupende kumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa namna ambavyo amekabiliana na changamoto hii. Changamoto hii itakwenda kuturahisishia ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wetu. Kubwa sana, sisi kama walimu jukumu letu ni kutunza haya madawati, na tumwahidi tu mkuu wetu wa wilaya tutayatunza haya madawati kwa uaminifu mkubwa na weledi wa hali ya juu. Tuendelee kuwaomba wadau wengine kama ambavyo wamejitoa katika kuchangia madawati haya kwa awamu ya kwanza. Hakuna mtu aliyeamini kwamba jambo hili litawezekana. Leo hii watu wameshuhudia dawati zaidi ya 1000 zimekamilika kwa awamu hii ya kwanza. Tuendelee kuwaomba waendelee kuunga mkono juhudi za mkuu wa wilaya ili watoto wetu waweze kwenda kujifunza vizuri huko madarasani.
Hali hiyo iliyokuwa tunafanya tukae chini kwa sababu madawati yalikuwa hamna shuleni. Wengine walikuwa wanakaa kwenye madawati, wengine tulikuwa tunakaa chini. Tukirudi nyumbani wazazi wanatuchapa, lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madawati. Sasa hivi hatutachafuka wanafunzi na tutakuwa tukirudi nyumbani wasafi.
Kupitia kampeni hii ambayo tumepata sapoti na uwezeshaji mkubwa kutoka kwa wadau mbalimbali, ina maana ule mzigo ambao wananchi na wazazi walikuwa nao ili kusudi kuweza kuchangia upatikanaji wa madawati katika shule zetu za msingi na sekondari sasa unapungua kwa kiwango cha 100%. Sasa hili jukumu limechukuliwa au mzigo huu umechukuliwa na wadau mbalimbali ambao wametoa michango yao kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa madawati katika shule zetu.